Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video. Video hiyo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram. Video yenyewe inamhusu Shilole. Shilole ameweza kufunguka mazito kweli kweli kuhusiana na Zuchu. Amedai ya kwamba kupungua hadi kuwa mwembamba kama Zuchu ni uongo kwa kweli, labda niumwe. Hayo yalikuwa ni maneno ya Shishi. Anadai ya kwamba kupungua hadi kufikia wembamba wa Zuhura ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz, labda augue, hawezi kupungua kiasi hicho. Moja kati ya ujumbe ambao amezungumza Shishi kuhusiana na umbo lake. Kumbe wembamba unasababishwa na ugonjwa. Nilikuwa sifahamu hilo kwamba mtu mwembamba ni mpaka awe mgonjwa. Maneno haya ya Shishi yameibua maoni mengi sana kwenye uwanja wa komenti baada ya kufunguka na kudai ya kwamba yeye kupungua hadi kumfikia Zuchu, yani kufikia wembamba wa Zuchu ni mpaka augue. Hebu acha tutazame video hii ambayo Shishi ameweza kufunguka na kuweka wazi swala hilo. Video yenyewe ni hii hapa.
Huna mpango wa kupunguza mwili
Kwani mwili wangu unawasumbua nini jamani? Mpenzi wangu ameridhika nao, anaupenda. Siku kuna kitu kikitoka tu kwenye mwili wangu tachanganyikiwa. Kwa tafadhali.
au washi
Wewe mwili wako unakuwasha?
au ni washi?
Sasa mimi mwili wangu pia uniwashi, niko
Lalamika unakupa uzito.
lini wewe brother nilikufuata?
Stage nashindwa kuchangamka kwa ngoja nipungue niwe kama Zuchu fulani.
Akufika kama Zuchu uongo, labda niwe nimeumwa. Lakini kama hivi afya ninayo, sina maradhi yoyote. Alhamdulillah inaendelea kupeta. Natembea kilomita zaidi ya 1. Kuna shida gani?
Na fikiria wewe ni miongoni mwa watu ambao umeweza kuitazama video hiyo, video ya Shilole ambayo amedai ya kwamba kupungua hadi kuufikia wembamba alionao mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu kwake ni swala ambalo haliwezekani, labda akiugua. Kama akiugua ndo anaweza kupungua kufikia wembamba huo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Shilole na sio maneno yangu mimi. Nafikiri umemsikiliza mwenyewe kwenye video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo nyuma. Lakini baada ya maneno haya ya Shishi, maoni ya mashabiki yamekuwa mengi kweli kweli. Kila mmoja amekuja akaandika maoni yake kuhusiana na tukio hili la Shishi. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake akizungumza kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Shishi kwenye video hiyo. Huyu alikuja akasema kwamba wembamba sio neno, ila wembamba kukosa makalio ni mtihani mkubwa. Naamini mwanamke ni shepu hata kama ni mwembamba. Naambiwa kwamba wembamba sio neno, ila wembamba wa kukosa kalio ni mtihani mkubwa sana. Naamini mwanamke ni shepu hata kama ni mwembamba. Hata kama ukiwa ni mwembamba, lakini ukiwa na shepu lako fulani hivi, inaaminika wembamba huo watu hawawezi kuona, ila watakuwa wanazungumza kuhusiana na shepu lako. Kukosa kalio ni shida kubwa sana kwa mwanamke. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ya Mungu ni mengi wewe Shilole. Ya Mungu ni mengi Shilole. Unaweza usiugue lakini ukapungua ukawa kama moja. Oh, hehehe. Naambiwa ya Mungu ni mengi. Unaweza usipungue, unaweza usiugue lakini ukakonda ukawa kama moja. Hayo ni maneno ya wadau. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli umenichekesha. Kwa hiyo umeona kumtolea mfano ni Zuhura mpenzi wa Diamond Platnumz. Mna nini jamani? Mpumzisheni dada yetu. Ameona kumtolea mfano ni Zuhura ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Shilole una nini kwa kweli? Hebu fanya kumpumzisha dada yetu. Mwacheni apumzike jamani. Amekuwa kwenye heka heka nyingi sana. Ikitoka kwenye hili anaingia kwenye hili, akitoka kwenye hili anaingia kwenye hili. Sasa ameingia na kwenye wembamba. Oh, hehe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umenifanya nicheke kwa nguvu kweli kweli Shishi. Umenifanya nicheke kwa nguvu kweli kweli Shishi. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya Shilole kudai ya kwamba kupungua kufikia wembamba wa Zuhura kwake ni swala gumu sana, labda augue. Akiugua hana pingamizi, anaweza akapungua kufikia wembamba huo wa Zuhura. Nini maoni yako hapo chini?